Kwa majina naitwa Dennis Matias Hela, ni mkurugenzi msaidizi wa kampuni ya KEDS Tanzania Limited inayojihusisha na uzalishaji wa sabuni pamoja na taulo za kike na baby diapers. Tunazalisha brand kubwa ya Soft Care kwa diapers na taulo za kike, lakini pia tuna brand ya Chrissoft na Dofi kwenye sabuni, na soko letu kubwa ni hapa nchini ambalo ni 70% na soko letu la nje 30% ambapo ni nchi zote za East Africa, lakini pamoja na Malawi, Mozambique na Zimbabwe. Na uwekezaji wa kiwanda ni karibia takribani bilioni 100 za Kitanzania, na tumeweza kutengeneza ajira zipatazo 500 ambazo ni direct, lakini indirect kwa maana ya maajenti wetu wauzaji wa hizo product zetu, lakini ma supplier not supply raw materials wako around 1000. Kwa ujumla wake tumetengeneza ajira karibia 1500 mpaka sasa. Ukiangalia tulikoanzia mpaka tulipo sasa, tumekuwa kiasi kubwa sana, kwa sababu wakati tunaanza hata uzalishaji wetu kwa mfano sabuni ilikuwa tani 50, I mean metric tani 50 kwa mwaka. Sasa hivi tumeenda mara tatu, tumedouble, kwa hiyo tuko kwenye 150 metric tani kwa mwaka. Hata uzalishaji wetu pia wa baby diaper na sanitary pads tulianza tulikuwa tunatengeneza piece karibu milioni 200 kwa mwaka, lakini sasa tuko kwenye milioni 450 pieces kwa mwaka. Kwa upande wa teknolojia, hii ndio kampuni ya kwanza kuzalisha baby diaper na sanitary pads hapa Tanzania. Kwa hiyo pia ni teknolojia mpya kwa nchi yetu. Kwa vijana wetu wa Kitanzania wengi wameweza kupata uzoefu na skills za kuweza kufanya uzalishaji wa baby diaper na sanitary pads. Kwa kweli tunaishukuru serikali ya Tanzania kwa kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji, na hii pongezi ziende moja kwa moja kwa rais wetu Dr. Samia Hassan Suluhu kwa kuweza kutoa mazingira mazuri ya kufanya sisi kuwekeza, tukishirikiana na TIC ambao wamekuwa wakitusaidia kwa hali ya juu sana toka kwenye ujenzi mpaka sasa tumefika kwenye kuzalisha. Muda wote tunafanya kazi na TIC na wamekuwa wakitutembelea mara kwa mara kuangalia changamoto zetu, wapi tumefika na nini wanaweza kutusaidia, na kweli wametusaidia sana hii ofisi ya TIC, na tunafanya nao kazi kwa ukaribu sana mpaka sasa hivi.